Malema anapiga tu mdomo na amelose, amekuwa number 4. My friend, kitu imefanya Julius Malema lose. Wazungu ndio wamepeleka Julius Malema number 4 ili wamtoe moral. Unaona? Na kuongea nini mbaya na kusema ukweli. Kitu imetoa Malema nje ni ile story alisema ya kwamba yeye akichukua president, hii story ya border, hii story kutoka kwenda South Africa, unaulizwa na wewe ni Mwafrika, unatoka wapi, una nini? Unatoka tu unakuja kufanya biashara Kenya nini? Alafu ile story ya Gaddafi akarudia ya kwamba tukue na pesa yetu sisi tunatumia dola ya wapi? Ya Amerika. Unaona? So hawataki kupiga Malema physically, wanataka kumrudisha nyuma, aanze ile morale yake rudi nini chini. Lakini kitu fani, ona kitu wamefanyia South Africa. Kama unataka kujua wazungu ni watu noma sana. Wameweka Malema namba 4, alafu wameweka ule mzungu namba, ule mzungu wao ameweka namba ngapi? Namba 2. Saa hii in 6 months Ramaphosa hatakuwa nini? President, kwa sababu iko scandal ambayo imemshika na system ya South Africa ni tofauti na ya Kenya. Pale hata ukichaguliwa na president na uko na nini na tena numbers, so ile ruling party hawana nini numbers. Wataenda pale wanaenda kuvote nani? Wanaenda kuvote Ramaphosa nini? Nje. Unaona? So ile kitu iko saa hii inabaki Ramaphosa aongee na Julius Malema waunde nini? Waunde coalition. Unaona? Ndio survive. Hata akitolewa ibaki ni mtu wa South Africa ndiye anachukua nini? Uongozi. Akikataa kuungana na kina Ramaphosa, kuungana na Julius Malema, then inamaanisha kwamba ule mzungu ndiye atakuwa next president wa wapi? South Africa. Unaona? Si Raila Odinga, kwa nini wao watu wapendi Raila Odinga? Hao watu wanapendi Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga anasimama na haki na wazungu wapendi mtu wa haki. Uhuru alikuwa mlevi. Hakuwahi kubali kusign mambo ya wanaume na wanaume kufanya nini? Kunyoroshana. Hakuwahi kubali mwanamke na mwanamke afanye nini? Aoane. Na alikuwa mlevi sana, alikuwa na jina la Gilbey's. Ndugu ya Yesu mdogo William Ruto, Bishop, Cardinal, amechukua president hivi, amesign. Mimi nikitembea kama uko nafika uko tu na waziwazi. Ruto amefanya nini? Amesign. Unaona? So wazungu wanapendanga watu kama Ruto. Watu ni wadomo kuongea, lakini zile vitu wanafanya kulingana na vile wamefanya nini? Wamesema. Nikirudi siasa ya Western saa hii. Watu wa Western muko? Watu wa Western muko? Wetangula, Wetangula, sioni mkifanya mkono. Wetangula, ya wasioni mkinini Wetangula, Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, William Ruto, Gachagua. Saa hii in Western Kenya since independent, Waluhya walikuwa wanatoanga watu walikuwa na msimamo. Waluhya wamekuja kupata watu ambao wanaangalia tu tumbo yao na mabibi zao na girlfriend zao wa kando. Hiyo ni Musalia Mudavadi, Wetangula. Unaona? Saa hii eti juu jana watu wanaona Madaraka Day eti wamenyima mpaka nani? Wamenyima Natembeya invitation nini card ya kuingia. Nataka niseme ya kwamba saa hii wapende wasipende, mimi naambia wana Western Kenya na jamii ya Waluhya, ule mtu atatoa nyinyi kwa nyororo ya Wetangula, nyororo ya Eugene Wamalwa, nyororo ya Musalia Mudavadi, sio mwingine, ni Natembeya. Wangapi wamekubaliana na mimi? Mmekubaliana na mimi? Wangapi wako ready Natembeya wakomboe Waluhya? Muko tayari? Muko tayari? So mimi naomba Natembeya washikane na Raila Amolo Odinga, washikane na viongozi ambao wako na akili, washikane na viongozi ambao wamesema juu kile kitu nani Natembeya amesimamia. Natembeya amesimamia ukweli. Anasema eti yo, hao watu kila wakati wakina Mudavadi wanasema oh, Pan Paper haijafunguliwa, Mumias haijafunguliwa. Sasa hii National Assembly speaker ni nani? Wetangula ni namba 3 kwa serikali ya Kenya. Ni kweli si kweli? Ukitoka kwa president unaenda kwa deputy president. Ukitoka kwa deputy president unaingia kwa nani? Kwa speaker. Eti yeye kitu anaweza fanya na anaweza tetea ni ule girlfriend yake asitoke kwa health minister. Eti hiyo ndio kitu Wetangula anaweza tetea. Musalia Mudavadi tangu achukuliwe, yeye mtu alitengenezea ofisi vizuri ni bibi yake. Eti Waluhya wanasema eti oh Wetangula. Mimi nataka niambie Natembeya, my friend, usiogope, Wakenya wengi wako na wewe. Ni kweli si kweli? Wakenya wengi wako na wewe. Bambana, kama ni kukuoa, sisi tutasimama na wewe na hawatakuwa hivyo rahisi. Najua.
Mali natoka, Wabukusu si waoga. Wabukusu ni kichwa ngumu kama Wajaluo. Ni vile tu tofauti, hawatubebi mawe au ni panga. Au ni panga na msali. So tunawaambia Wetangula ya kwamba time yenu kuongoza Western Kenya imeisha. Na mimi naambia Waluhya, Mungu amewaletea mkombozi. Sisi wakina nani, wakina Martin Shikuku, wakina Wamalwa kijana, wakina Masinde Muliro, hamujawahi pata mtu ambayo ako na stand. Hata juzi wamemnyima mpaka kwenda kwa nafasi ya mali president alikuwa na desu watu. Eti mnatembea na ule mtu mwingine anavanga kofia nyingine ya red ya revolutionary, ni takataka ya mwisho, anaitwa Didmus Barasa. Wale ni watu takataka, eti anasema anataka kukuwa governor sijui wapi, my friend. Na mimi nasema hata kwa kijana mwenzangu ule nani, ule Peter Salasya. My friend, toka kwa TikTok. Toka kwa Gilbey's. Endeni mbadilishe sheria kusaidia vijana wenzenyu. Nyinyi ndio mnafanya wazee na wamama hawezi tuchagua. Kwa sababu mkienda parliament ni kucheka tu, he, he, hata watu wajui unacheka nini. My friend, mambo ya kutrend, muda za trend hata kama amelala na paka. My friend, ulichaguliwa, muungane na kina Babu Owino, akina hao, akina Ndindi Nyoro na nani, mtengeneze sheria ku make sure ya kwamba vijana wetu wamepata kitu ya kufanya. Ni kweli si kweli? Lakini mimi nasema kama mwanasoja na kama president wa bunge, tusimame na Natembeya na tuombee Natembeya. Wangapi wanaombea Natembeya? Nikimalizia, nasema Baba Raila Odinga, Wakenya wameumia. Hii serikali ya conmanship ya Bishop, tunajua Ruto, Yesu Kristo anapanga, alafu Ruto anamaliza. Tunaomba Baba Raila Odinga, walikuita mganga, walikuita mchawi, walikuita mgoroki. Baba, please, kama ni ngumu, wachana na kiti ya hiyo ya kwenda AU, ukuje usimame na Wakenya. Si namna hiyo? Wangapi wanataka Raila Odinga arudi asimame na Wakenya? Wangapi wameamini Raila Odinga anasimama na Kenya? Baba aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Gachagua afinywe asifinywe? Gachagua afinywe asifinywe? Wakenya wamesema Gachagua afanywe nini? Asanteni na Mwenyezi Mungu abariki bunge na asimame na nyinyi. Asante.
Okay,
kwa ile kwa mnasema tunasimama na mtu kijana mwingine hapa, ningewaomba kwa unyenyekevu, kama uko na 20